Mtazamaji, karibu kufuatilia TACAIDS Info, ambapo tutaendelea kukuletea yale yalojiri katika ufunguzi wa maadhimisho ya Siku ya UKIMWI Duniani 2023 mkoani Morogoro. Kamera yetu imeangazia yale yaliyozungumzwa na kaimu mkurugenzi mtendaji wa Tume ya Taifa ya Kudhibiti UKIMWI nchini Tanzania, Dr. Jerome Kamwela. Hapa anawashukuru wadau wote wanaoendelea kushirikiana kwa pamoja katika mapambano dhidi ya ugonjwa wa UKIMWI nchini.
Mheshimiwa, Tume ya Taifa ya Kudhibiti UKIMWI inayo furaha sana kuwa sehemu ya maadhimisho haya. Sisi tumefurahi kwa ukaribisho wako uliotupa, na pili, umetuwezesha kufika siku hii. Tumekuwa tukifanya shughuli hii kwenye mikoa mingi, lakini naomba niseme chini ya uongozi wako shughuli hii imekuwa nyepesi na ya mafanikio. Sisi tunazidi kushukuru kwa hilo. La pili, tunapenda kuwashukuru wadau wetu wa maendeleo ambao wameamua kushirikiana nasi hapa, ambao wataonyesha shughuli mbalimbali ambazo zitafanyika ambazo zinawakilisha hali halisi ya utekelezaji wa afua za UKIMWI kwenye maeneo tofauti ya nchi yetu. Leo hii ni mwanzo wa wiki nzima ya utekelezaji wa maonyesho na shughuli nyingi kuelekea kilele cha siku ya kukumbuka na kuadhimisha toka janga hili la UKIMWI lianze na kupata nafasi ya kutafakari hali halisi ilivyo na kuchukua maamuzi ya pamoja jinsi ya kuendelea kukabiliana nayo. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, katika kilele hiki kama unavyofahamu, kuna jambo moja kubwa tutalifanya ambalo tutafanya uzinduzi wa taarifa ya utafiti wa tano. Details nyingi najua mkuu wa mkoa unazo, na kwa nafasi hii sitalisemea zaidi, lakini tunaomba wadau na wananchi mliojitokeza hapa mshiriki kwenye matukio yote ambayo yatafanyika wiki hii, kwa sababu kila siku itakuwa na tukio tofauti, na tutatangaza kupitia vyombo vya habari, kupitia majukwaa yaliyoko hapa kwamba ni tukio gani linafuata, na hivyo wananchi muweze kushiriki kila tukio wakati tunaelekea kilele. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, salamu zangu zilikuwa ni salamu za shukrani tu kwako wewe tena na kwa wadau wetu wote na serikali nzima ambayo imetuwezesha leo tuweze kukutanika hapa na kuzindua rasmi maadhimisho ya kuelekea siku ya UKIMWI Duniani. Naomba kusema asanteni kwa kunisikiliza.